Name of the Lord. Msichana Grace, wewe najua tu umeniinginoa, lakini ni masaa, ndugu zangu mnisamee, nimepata tuko saa 7. Praise the name of the Lord. Mnisamee haki, nimepata tuko saa 7. Tusi tumechelewa wapi, lakini God is good. Tuko na mwimbaji anaitwa Henry Muli. Ndugu yangu, tutakualika uje kuimba. Tusamee sababu ya masaa, imeenda saa 7. Tuko na tumtu tudogo hapa na tunaendanga na masaa, wasije wakalilia wazazi wao. So ataimba siku ingine, lakini enda kwa channel ya YouTube uangalie Henry Muli, praise the name of the Lord. Kuna nyimbo kadhaa utapata pale, Wakamba mtapata moja inaitwa Isicha ni yake. Bwana Yesu asifiwe. Tutakualika, ni mmoja wetu hapa, kivingine, kiurafiki, kiwhatever, tutaongea mengi. Praise the name of the Lord. So sababu ya masaa, ndugu yangu, unisamee kabisa. Unisamee, hakuna masaa, wazazi wasije wakanilaani, na mimi nangojea kubarikiwa. Hallelujah. God is good all the time, and that is, sema Bwana Yesu, make me invisible, make me invisible. Kuanzia leo, make me invisible, ya kwamba maadui zangu nikipita hawataniona kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Tukisoma kwenye kitabu cha Acts chapter number 12. Ndugu zangu, tuko msimu wa kubarikiwa. Anytime soon, anytime soon maisha itageuka. Anytime soon. Sijui ni lini, lakini haiko mbali. Anytime soon life is going to change in Jesus name. Uko prepared kindani sana? Are you prepared to receive the blessings of God? Hallelujah. Anytime soon, life is going to change. Walking style, hairstyle, talking style, kile usibadilishe ni Mungu tu. Aliwaambia mkifika Kanaani, mkila ya Kanaani msisahau na yule Mungu aliyewatoa wapi? Misri. Haleluya. Wacha niongee kutoka moyoni, ndugu zangu, tuko karibu kutoka, tuko karibu kuvuka River Jordan kuingia kwa our promised land. Soon and very soon, kila kitu itapata mkondo mwingine. So, very soon, very soon. Usisahau na Jehova Mungu wako. Ukila na kushiba, usisahau Jehova Mungu wako. Nikiwa mhubiri Makueni, niliambia wateule the same thing. Haikuchukua muda, maana Mungu aliniita kwa hiyo kitengo. Haikuchukua muda, maisha ya watu ikageuka. Lakini kuna rafiki yangu mmoja wa familia moja, sitamtaja jina, ni wa huko kwetu, lakini kuna wapendwa hapa wanaweza mjua. Alitoka kwa nyumba yake ilikuwa ndogo sana, na akajenga a very big bungalow, kaweka TV kubwa na sofa set kubwa sana na soda zikajaa kwa fridge. Usijaze sana sababu ya gas. Praise the name of the Lord. Na ikawa inafika Sunday, ikawa sasa hawezi enda wapi? Kanisa. Akawa analala kwa kiti, nawekelea miguu juu, na anasema hata pastor naweza muhamisha nikampeleka Emali, tulikuwa Mkuyuni. Praise the name of the Lord. Maana walikuwa wamebarikiwa mbele zangu, and that's good, si ni kweli? Praise the name of the Lord. Na kusii mahali tunaenda tukivuka Jordani yetu, maana nahisi moyoni, and I have that confidence in me, maana hiyo ndio wito wangu Mungu aliniita.
Usisahau Jehova Mungu wako. Ukila na kushiba, ukijipata biashara yako imenenepa, ukipata una command watu wawili watatu, ukipata uko na shamba nyumbani ambao na umeweka mbuzi zako na kuku na kuna watu umeweka pale, usisahau na Jehova Mungu wako. Oh Lord, make me invisible in the name of Acts 12 verse number 10. Soma kwa sauti.
Inasema hivi: na walipopita lindo la kwanza na la pili,
Walipopita lindo la kwanza na la pili,
wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe.
Kuwafungukia wenyewe, watoka nje,
Wakatoka nje, wakapita katika njia moja,
wakapita katika njia moja,
mara malaika akamwacha.
Mara malaika akamwacha. Lakini wamepita malango kadhaa zenye ulinzi mkali.
Amen.
The killers ambao walikuwa wanataka kuplease Herod, maana walikuwa wamemuua Filipo. Sasa wakawa wanataka naye Peter afanye nini? Auliwe. Usiku huo kanisa linaomba, siku hiyo wateule wanatangaza, "Oh Lord, make me invisible in the name of ya kwamba adui zangu akinitafuta either physically, maana dunia ishaharibika ndugu zangu, muli dunia ishaharibika, wateule wanawekeana sumu kama mjuangi, hata wachungaji wanawekeana sumu, wanawekeana keima ile Wakamba mnaita hivyo, inaitwaje? Hawafurahii mwingine akifanya nini, akiinuka. So they can do anything. Wanaweza kuombea maombi ya uchawi. Kuna mmoja wa kwetu Kayole, bado nafikiria vile tutafanya, nimesimamia hiyo eneo. I have authority kuenda kwa serikali na kusema huyo atoe hii kanisa hapo kwa hiyo eneo na atoe kwa hiyo eneo, lakini siwezi fanya hivyo. Alichukua nyungu na akaweka majina ya wateule wale walikuwa wamemkosea kanisani, akavaa maguo ya kikwani na akachukua nyungu na akaenda hapo kwa mlango ya kanisa. Ni dada akaenda akaweka nyungu katikati ya miguu yake, akaongea maneno, akaitoa akaiweka hapa mbele. Kuna kajiko alikuwa nako, akachukua nyungu akainua, akaongea maneno kadhaa na akaiangusha. Sio kama mnaitanga kivito, na ikaangushwa hapo. Unaona hapo karibu na nini hapo tunaishi hapo, akafanya hivyo hiyo vitu na akarudi na mgongo, akaenda madhabahuni akisema maisha yao wateule warudi nyuma hivyo na wasije maisha yao ikasonga mbele. Sema Bwana Yesu, kama kuna mtu atatokea kwa hiki kizazi ama kizazi kijacho afanye kitu kama hicho behind my back, the name of Jesus, yale maneno ataongea yasikaribie kwa maeneo yangu kwa jina la Yesu. Umeomba, anatarajia nini huyo bishop? Wale watoto wa Mungu afe, si ni kweli? Wengine wafilisike na wengine wasione mema. Lord, make me invisible, ya kwamba kama wataachilia vitu kama hizo, maana wale wapendwa hawajui, wale wanatuambia ni watu wa eneo hiyo, ni wale watoto wanaishi kwa hiyo kanisa pale, na wamama wa pale hiyo kanisa, na mzee ambaye ni mwakilishi wetu hapo, ndiye anasema hizo vitu, ndiye alikuja akaripoti, ndio tunaifanyia kesi. Lakini Hebu tuache kesi. Maisha ya wale wateule iko aje ndugu zangu? Future yao iko aje? Watashika vitu vikiteleza. Watakuja mtu wa kuwasaidia, hawezi wasaidia. Kalitoka mzungu ng'ambo, wazungu watano akaja kwangu Ukambani, tukapigia kuku na wakala kwetu na wakakaa pale, wakaja kutujengea kanisa na nyumba. Lakini sababu mtu alikuwa amefanya vitu behind me, kile ambacho nilipata ni hii Biblia, ndugu zangu. Hii Biblia ndio nilipewa. Hii Biblia, out of all those things, ilikuwa mwaka wa zero, ilikuwa 20 September 07 ndio nilipata hii Biblia. Wamekula kwangu wazungu, wamechukua kanisa wajenge, wamechukua nyumba yangu wanijengee, wananiambia watakuwa wanakuja wanakaa pale juu. Lakini at the end of the day, sababu ya vitu za kiroho kiroho, kuna kitu nilipata except this Bible. Na kale kanoti kalikuwa kameandikwa ndani, may the Lord make you invisible.
Amen.
Kama yeyote atatokea kiroho behind your back, muli we zaidi mau ni mawana una ni gamba we sema wana kona tonge matana nisameni wasungu wale msikiki kamba yetu. Hey, wasungu ambao msikiki kamba yetu, tafadhali mnisamehe. Niongee na huyu ndugu kidogo. Ni mwimbaji. Praise the name of the Lord. Wana ataone matana huyu kijamoko. Wakati twende hivi. Twende hivi. Unafikiria ni wote? Hata shetani alikuwa, maana hiyo kibao kinaweza peleka mtu mbali sana. Si ni kweli? It can command multitudes. It can command multitudes. May the Lord give you that spirit ya kupendwa na kukubalika. May the Lord make you invisible. Hata maneno yao, hata mapepo zao, mama mkubwa, either physical mtu ama spiritual beings, asitakuona in the name of Jesus.
Yeah.
Pigia Yesu makofi mazuri. Naenda haraka haraka sababu ya masaa. Second Kings chapter number 6 verse 18. Waimudena wainamoyo sema,
Nasema hivi. Na walipomteremkia Elisha akamwomba,
walipomteremkia Elisha wakamwomba, Bwana akasema, wapige na kusihi
Bwana akasema, wapige na kusihi watu hawa kwa upofu.
watu hawa kwa upofu.
Akawapiga kwa upofu sawasawa
Akawapiga kwa upofu
sawasawa na neno la
sawa sawa na neno la Bwana. Akawa pale Elisha na Syrian army wako pale wanatafuta mtu anaitwa Elisha, lakini wako pale na Elisha na wamuoni Elisha. Hey, Baba tupatie hii in the name of, yaani waweko pale lakini na tuko pale na hawatuoni.
Jesus. Amen.
Yaani watu waongee maneno ile wataongea tukiwa pale katikati yao. Praise the name of the Lord.
Amen.
May the Lord make you invisible. Tulifungua mtoto mmoja ambaye alikuwa amewekwa uchawi na mzee mmoja wa kwetu. Tulipomkomboa kule, mzee akakasirika sana na akasema kwa village vile ambavyo tutarokota makaratasi tukiwa wazimu. So yeye akauza shamba akaenda Tanzania na akaenda kwa ule mganga wa kwanza alienda kwake, na akaenda kwa ule wa pili alienda kwake, then akarudi akaja nyumbani. Aliporudi akaja na this story, akauliza one of my stepmothers, Kuchunguza ni wapi Kioko alienda, maana katika wale waganga wote tulienda kwao walinipatia onyo ya kwamba nikikimbizana na huyu kijana nitakufa. Praise the name of the Lord. Na wengi wamenifukuza kwao wakisema, mbona umekuja kuharibu madhabahu yetu? Sasa chunguza alienda wapi? So mama ule alikuwa akiambiwa story, ikawa kuna kitu pia alikuwa ametufanyia. Alipatwa na stroke kwanza yeye mwenyewe, hata wale hawajawahi enda nyumbani, ako somewhere here, situone mtandaoni. Praise the name of the Lord. Alipatwa na stroke hata wale hawajawahi enda nyumbani. Not only that, wakaamua physically kuja kutuchomea kwa nyumba. Walipoamua kuja kutuchomea kwa nyumba, mimi nasikia tu sauti ya Mungu inaniambia nitawalinda. Saa 2 ya usiku mbwa wameanza kuongezeka kwetu. Mbwa wakaongezeka. Boma letu na mama, maana tulikuwa tumehama tukateremka kule chini, tumeacha wazazi wetu. Sasa mbwa zote za village zikakuja kwetu, na mbwa zote zikawa hapo na amani tele. Tukawa tumezingirwa na mbwa. Mama ananiuliza, hizi mbwa zote zinakuja kufanya nini hapa? Namwambia Mungu ndiye anajua, wewe tulale. Saa kitu saa 5, saa 6, maana ni mashambani watu lala mapema saa 2. Tunasikia watu wamekuja kwa boma yetu, wamekuja kuzingira nyumba yetu. Zile mbwa zikaweka a defense line. Hallelujah. Yaani hiyo nafurahianga Mungu sana. Wakaweka defense. Ndugu zangu, ikawa hakuna mtu anaweza penya kwa hiyo boma. Wakakaa pale, sisi tuko kwa nyumba na wao wako nje. Hawawezi karibia. Hawawezi karibia nyumba yetu. Hawawezi kuwa yani hata kukaribia kurusha kitu hapo hawawezi. Mbwa zimejaa pale. Mbwa zimekuwa kali. Sasa mmoja akauliza wale wengine saa 8 ya usiku. Akauliza, je, mbona tumekuja kwa huyu mchungaji? Huyu mwingine akamwambia, sio unajua fulani alitulipa. Kwa nini tusikuje situtekeleze kile alituambia? Hiyo pesa bwana, tutafanyaje na hiyo balance? Sasa huyo ndugu pia ni kama Mungu aliishika mawazo yake. Kauliza na wauliza, hizi mbwa zote ni za huyu pastor kweli? Zaidi ya mbwa 30 ziko wapi? Mnaniambia hizi mbwa zote ni za huyu mchungaji? Yule mwingine akasema, na kweli huyu walikuwa watu wanne. Huyu mmoja akasema, inaonekana huyu ni mtu wa Mungu, mimi mkono wangu usihusike kugusa vitu vyake. Pigia Yesu makofi mazuri. Huyo mwingine akasema, hata kama tumelipwa nini, mimi sitaingia kwa hii boma. Na wakaenda. The same time wale walikuwa napanga hiyo mashambulizi hawajalala. Saa 12 walikuwa kwetu hapo kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Wa kwanza akaja mama akasema, Pastor nisamee. Nilikaa kwa kikao ambacho kilipanga vile utakuja kuangamizwa na nyumba yako. Naomba unisamee, nilikuwa na fulani na fulani. Tulituma fulani na fulani na fulani. Hawa ndio ambao watu wanakutafuta, tafadhali wapeleke polisi. Nami nikamwambia usiku polisi hawakuwa kwangu. Bwana wa majeshi alituma polisi wake, walinilinda. Hao watu walikuja na hawakupenya maeneo yangu, hawakufanya walichotumwa. Pigeni Yesu makofi mazuri. May the Lord make you invisible. Hata maadui zako wasikuone. Walitafuta Elisha wamuue, hawakuona Elisha. Elisha mwenyewe ndiye anawashika mkono awapeleke kwa mfalme.
Wakipanga mabaya, may your spirit be there. Isikie vile wanasema. May the Lord make you invisible. Hata kama ni wamepanga nini, yani uweko katika hicho kikao bila wao kujua. In Jesus. John chapter number 8 verse number 59. Naenda haraka sababu ya masaa. Niko na youth hapa ilikuja mapema Sunday school. Twende.
8:59
Ya John chapter number 8 verse number 59 inasema,
inasema hivi: basi wakaokota mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha
basi wakaokota mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha na akatoka hekaluni.
akatoka hekaluni.
Praise the name of the Lord. Wakachukua nini?
Nasema hivi
So walikuwa wapi ndugu zangu? Tuhubiri na nyinyi. Walikuwa wapi? Hekaluni. Pamoja na nani?
na Yesu.
Na Yesu. So wakiwa pale hekaluni, baada ya yeye kuwahubiria na wakawa wanakataana na maoni yake ya kwamba alikuwepo kabla ya Ibrahimu kuwepo, na ya kwamba Ibrahimu alifurahia alipoona siku yake Yesu kuja. Sasa wamesema huyu kijana tunajua yeye vyema, akizaliwa tunajua Jones, mabradha zake wote tunawajua. Amekuwaje alikuwepo kabla ya Ibrahimu baba yetu? So akachukua mawe ili wampige. Wako hekaluni wote. Alijificha wapi? Ndugu zangu, hebu tufanyeni hesabu, nyinyi wasomi kuniliko. Alijificha wapi jameni? Elisha uko na digrii kadhaa. Alijificha wapi baba? Si hapo tu. Mfano tuko hapa hekaluni. Sasa ukianza kujificha utajificha wapi na yana mamimi? Praise the name of the Lord. Unless Mungu mwenyewe akufunike na uwepo wake na nguvu zake, kiwe macho ya kila mmoja ifanye nini? Haikuoni. Bwana Yesu asifiwe. Mabaya yote ambayo walikuwa wamempangia, tutamgonga mawe, tutamfanya nini, tutamfanya hii. Praise the name of the Lord. Tutamtupa in that cliff. At the end of the day hakuna moja ilifanikiwa, maana alipita katikati yao na akaenda. Haleluya. Wakifungua macho yeye hayupo. Kitambo watazame yeye ashaenda. Bwana kuweke uwe invisible.
Amen.
Walikupangia mabaya unapita katikati.
Amen.
Unajua naenda kutajirika. Bwana anaenda kunirejeshea utajiri wangu.
Amen. Amen.
Ile pesa yangu ilienda inarudi ndugu zangu. Niko karibu kukopesha mataifa. Nafurahia. Mimi niko karibu kukopesha ndugu zangu mataifa.
Amen.
Yaani niko karibu kuinuka, Mungu ako karibu kunirejeshea vitu zangu, ya kwamba zile mali zangu zilipotea hizo nyakati zote ziko karibu kurudi. Haiko mbali. Nasikia kwa damu inachemuka. Yaani kwa hapa tu Collins hapa. Yaani iwe ukija kuniambia mchungaji, nimefinyika hapa na hapa na hapa. Yaani nikiingia mfukoni nikupatie 200,000, yaani ni kama nimekupatia 20 shillings. Unajua 20 bob tu. Yaani vile mtu anaingia mfukoni, wewe shika hii mbao ukakule nini? Mahindi ukitembeanga. Mungu wewe ni mwaminifu sana. Nilienda mlimani kuomba simiti moja nikiwa Ukambani. Simiti tu moja, na Bwana akaniletea jeki. Mungu wangu Ibrahimu na Isaka, nakushukuru sana. Yaani nikiwa tu mlimani naomba simiti moja. Sasa hiyo tuko stricken by poverty. Sasa hiyo ndio tunaambiwa tukapande ngwashe. Bwana karibu kunirejeshea utajiri wangu. Nikirejeshewa utajiri wangu nitakununulia suit. Praise the name. Si uniambie suit yenye unataka.
Nianze kuipanga. Kama nitakununulia suti.
Hapana, hiyo hapana.
Unataka suti? Baba, unataka nini?
Nataka hiyo mali tu pale kwa.
Praise the name of the Lord. Esther, tununulie Kolo nini? Suit. Ama unaonaje? God is good all the time.
All the time.
Naamini Mungu atupatie hii ploti mbili ziko hapa. Ile ya pale juu ya parking ile iko pale. Mnaonaje ile iko pale? Ile iko pale. Unajua ukizunguka hivi utaingia barabara. Huyu atupatie na ule atupatie. Maana kuna siku niliota hii imesukumwa ikaenda huko. So akitupatia ile na akitupatia ile ya pale. Unajua hapa ni pazuri tu wakati wa maandamano, hata ukikaa hapa unasikianga tu na huko moshi haikufikiangi. So Mungu anatupatia ile na atupatie hii inapakana hapa. Parking tuweke wapi? Maana sioni kama nitakaa mahali hakuna parking. Kama unaonaje? Si tuongeni aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Ndivyo alivyo.
Mama mkubwa. Hiyo tunaweka parking. The name of ile gari ya bei chini ya ngapi? Nione kama nitaweza.
Gari
Ile gari ya bei ya chini. Yaani inatoka 650 sama. Si kuna gari nzuri ya hiyo pesa? Kwani hamwendangi nini?
iko.
Iko. Si mwendangi huku unanunuliango magari ama mliachia nani aendangi? Mama mkubwa, hebu post ama ambie vijana post kidogo ni tuteteshe hawa wapendwa. Kwani hamwendangi hizo?